Moto mpaka sasa hivi hatujajua chanzo cha moto nini, japo walimu walikuwepo. Najua walimu ndo kila kitu, walimu ndo walitakiwa tueleze kwamba chanzo cha moto nini, lakini baada ya moto kuanza kuwa mkubwa, wao na wakakimbia wakaingiza wanafunzi hofu. Baada ya wanafunzi kupata hofu, nawe ikabidi wanafunzi nao wakimbie, lakini walimu na maana ilikuwa na uwezekano wao wa kuanza kuzima ule moto. Na tatizo pia maji hayapo karibu, ushaona eh? Kwa baada mpaka fire kuja kuchelewa, na maana yale madarasa ya kule mpaka nakuja kushika moto kote, pia wote wamechelewa.
Naitwa Vincent Lucas Mhepwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kinondoni Shamba. Kimetokea ni moto, moto umeanzia kule karibu na vyooni ndani kabisa kule ndio kuanzia moto, na ndo athari imetokea, jengo zima limeshika moto.
Kuna majeruhi
Hapana, tuliwahi mapema na tukawatoa wanafunzi, ila kulikuwa kuna wanafunzi kadhaa walikuwa wamezimia, lakini tulijitahidi kuwatoa ndani kuwaleta nje. Kwa hakuna mtu ambaye mpaka sasa ameripotiwa kwamba amepata athari yoyote.
na madarasa mangapi ambayo yameteketea?
Karibia yote ndani, kama kuna madarasa karibia sita, si sita haya, karibia yote yameungua moto.
Kwa hiyo ni hatua ya awali ambayo ni kuzima moto. Hatua ya pili itakayofuata ni timu ya fire investigation itakuja kutoa chanzo cha moto. Kwa sasa hivi hatuna jibu la chanzo cha moto. Kweli gari la zimamoto limefika mapema, na kama unavyoona vijana wako timamu, na gari unaona mbele yako hiyo gari ambayo kama nilivyosema, changamoto ya shule nyingi zimekosa fire water emergency, fire water reserve. Kwa hiyo unapozungumzia maji ya dharura yanapokuwa kwenye sehemu ya tukio, ndio yana uwezo kutatua changamoto kama hii. Na ndio maana shule nyingi za sasa hivi tuna uwezo wa kutoa ushauri katika design stage, katika mwanzo wa michoro inapoandaliwa, waweze kutenga eneo kwa ajili ya water fire reserve. Hii ni reserve inakuwepo kwa ajili ya emergency kama hii. Kwa hiyo maji yakiwa yametuishia, tuna uwezo wa kutumia hayo maji katika eneo husika. Kama mnavyojua, unapozungumzia gari la zimamoto, gari la zimamoto huu ni mtambo. Mtambo ni fire engine. Kwa hiyo ina maana katika efficient na kufanya kazi yake, ndani ya dakika moja una uwezo wa kutoa lita 1000. Kwa hiyo imagine hii inaenda kwenye lita 9,000 mpaka 8,000, gari nyingi zinazokuja hapa. Kwa hiyo ndani ya dakika 9 tuna uwezo wa kumaliza maji endapo tutatumia kwa pressure yenye ukubwa wa baa 7. Tunajitahidi kucontrol na kila kitu mpaka sasa hivi kinaenda vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba kazi itakamilika na tutaokoa maisha na mali. Nashukuru sana.